Leo kumepoa sokoni jamani, ngoja niendelee na promo yangu tu.
God have mercy upon us.
Aya, samaki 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 jamani, samaki wabichi, samaki wa kukaanga na mchuzi. Wanipige na jingo moja hapo. Ah, takupa samaki unikubalie, takupa samaki. Jamani, karibuni mniungishe samaki wabichi na samaki wa kukaanga na mchuzi wa kurumangia. Wewe ndio jipatie samaki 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 wazuri sana, samaki safi unatoka maji baridi, sio maji ya chumvi kama ya Dar es Salaam. Yaani njoo jipatie samaki wako bomba kutoka kwa mimi Ochu. Mzigo umekuja sasa hivi kutoka Mwanza wa baridi, yaani safi kabisa. Maana nimeona nikikaa gengeni kule mji, nimeona niwafuate mtaani.
Habari yako babu samaki, naweza kusaidia kubeba mzigo wako leo?
Hamna shida kijana wangu, lakini umekuwa ukinisaidia sana kubeba mzigo wangu wa samaki kila siku. Leo nilikuwa na zawadi yako nataka nikupatie kama hautojali.
Itakuwa zawadi ya kitu gani mzee wangu? Leo sijui kama umepata samaki nguva wewe.
Zawadi inayokupatia ni zaidi hata ya samaki unaowataja sangala, pegere na makundi mengine. Yaani ni zawadi ya amazing sana, inaitwa shilingi ya bahati.
Shilingi ya bahati ndo naisikia leo. Hiyo shilingi ya bahati inakuwaje na umeipata wapi?
Leo kwenye shughuli zangu za uvuvi nimefanikiwa kuvua samaki ambaye sijawahi kutambua jina lake. Na huyo samaki nilivyojaribu kumfungua mdomo wake nikakuta kuna sarafu ndani yake. Na hiyo sarafu ilikuwa iking'aa sana, ina rangi kama ya gold fulani hivi. Kwa hiyo nikaamua niipe jina la sarafu ya bahati, maanake inaonekana imepatikana kwa samaki ambaye ni hadimu sana kuwapata baharini.
Oh, kumbe unaweza kunionyesha hiyo sarafu niweze kuiona?
Hii hapa.
Inaonekana sarafu inayong'aa kweli yani. Asante sana mzee wangu.
Lakini angalizo kijana, hii sarafu niliyokupa ni sarafu ya bahati, kwa hiyo inabidi uitunze vizuri sana, na inatakiwa imilikiwe na mtu ambaye ni sahihi.
God have mercy upon us.
Akitumia mtu ambaye sio sahihi itamletea balaa sana, balaa zito.
Pasi na shaka mzee wangu, mimi nitakuwa makini sana kuitunza hii zawadi na nitaitunza kwa upendo wangu wote.
Aya, baadaye ngoja mimi niende sokoni nikapeke samaki wangu.
A few moments later.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako, kwa bora nimeonana na wewe. Kuna zawadi special kweli nilikuwa nataka nikupatie leo.
Alberto, umekuja na zawadi kweli au unanipanga tu?
Leo nitaka nikupatie sarafu ya bahati.
Sarafu ya bahati? Ndo sarafu gani hiyo?
Tuondoke mrembo, naona umekaa na huyo maskini mnazozana muda mrefu. Atakusaidia nini? Hana ahadi yoyote ya kukupa huyo, zaidi ya kuongezea umaskini tu. Kama ukiwa tayari na ukiridhia, niko pembeni nimepaki gari hapo nakusubiri.
Kipenzi Maria, acha kuadalika na matajiri. Fata kile moyo wako unapenda, maana utajiri ni wa muda tu.
Ni sawa, lakini kuna msemo usemao kubali wito, kataa neno.
Sawa bwana, mimi ngoja nitangulie nyumbani, tutaonana baadaye.